Mr. Kariuki.
Yes.
Vile nilikuwa naingia hapa nimepata a very nice office ya Comfort Homes na Together as One. Na ndio nikuje hapa ni ile sifa nimesikia huku nje. And this is a big company. Comfort Home na Together as One with sole director Mr. Kariuki. Mr. Kariuki ni nani?
Mr. Kariuki ni yule mtu mwenye ni go getter. Aha. Yule mtu mwenye ametake a lot of risks ndivyo waweze kufika hapa. Na kufika hapa haijakuwa tu ni safari. Tulianza na mambo na kukopesha pesa, na mambo na kukopesha pesa tulianza na street boys. Tulikuwa na wao na chama street boys, nikawasomesha shule wakarudi shule. Aha, nami nika take over the company. In fact nimetahirisha 60 street boys.
Wow.
So then from there tukaendelea na money lending. Tukaona tuki intertwine money lending na kuuza mashamba itakuwa jambo la busara sana.
Hata before tuendelee kwa mashamba, Mr. Kariuki, street boys. So ni ile pesa ya mkokoteni naonanga ama ni pesa gani mlikuwa mna save na wao?
Ehe, saa hiyo nilikuwa nimefanya kazi nikafilisika. Ehe, nilikuwa na malori zangu nini, nilikuwa na duka Nyamakima nikachotwa. Sasa vyenye nilichotwa, nilikusanya street boys ndio tu wangekuwa marafiki zangu sababu ya ile shida nilikuwa nimepata. So hao street boys, aha, nikaanza kuwasaidia. Venye nilianza kuwasaidia, tukaagana tunaweza kuwa na merry go round ya kutoa shilingi 10 10 tukiona ni biashara gani tunaweza fanya. Then from there ndio tulianza money lending. Then money lending tukaona aha, mashamba nayo tunaweza intertwine, tukue tukiuza, tukikuuzia shamba unakuwa finance na Together as One.
Na saa hiyo nina street boys. Hii vision mko nayo na street boys?
Well, wao hawangeelewa sababu wakati ilikuja ikitokelezea vizuri, nao tuliona lazima warudi shule, so wakarudi shule, nikaendelea kuwasomesha. In fact nimesomesha around 26 street boys up to form 4 level. So